Senator Wakoli, you are on the line, but I think you have decided to opt out.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ambayo umenipa ili niweze kuchangia sababu ambazo ninaunga mkono hoja ya kwamba Bunge la Senate liwe na vikao katika gatuzi la Busia, kwa sababu watu wa Busia, Mheshimiwa Spika, kama kaunti nyinginezo katika serikali na nchi ya Kenya, kaunti hii ina haki ya kukaribisha wageni kutoka pembe mbalimbali waje wajionee tamaduni na itifaki zote zinazohusisha watu wa Busia. Mheshimiwa Spika, Busia ni kaunti ambayo ina tabaka mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kuna jamii ya Batura, Bukusu, Teso, Wajaluo, Wakikuyu, wote wako katika eneo la Busia. Mheshimiwa Spika, unapoangalia eneo la Busia, Mheshimiwa Spika, ni eneo ambalo lina vivukio vya mpaka kadhaa. Mheshimiwa Spika, kuna Malaba, Busia na eneo la Mlwanda. Mheshimiwa Spika, eneo la Busia kama jinsi wenzangu wametaja, kuna ukulima wa pamba, ukulima wa mahindi, ukulima wa parachichi, ukulima wa miwa, Mheshimiwa Spika. Na ni muhimu watu wa Busia wapate nafasi hii kwa sababu baadhi ya viongozi nchini humu hutamka maneno ambayo hawaelewi na hawajui mbona kana kwamba eneo la Busia linahitaji fedha la kusawazisha miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, eneo la Budalangi, eneo la Teso, Mheshimiwa Spika, ni maeneo ambayo watu wana uchochole, wana umaskini na ambao lazima fedha zifike ili watu waweze kujivunia. Kwa mapana na marefu, Mheshimiwa Spika, eneo bunge ama maeneo ya Busia, Busia linapakana na kaunti ya Kakamega, kaunti ya Bungoma na kaunti ya Siaya. Mheshimiwa Spika, hivi kwamba mnapokuja katika kaunti ya Busia mnaweza pata starehe ama kubugia tembo katika kaunti ya Bungoma, mnaweza pata vitumbuizi, Mheshimiwa Spika, vitu vya kusisimua miili yetu na hamu ya kujua kwamba Bungoma vile vile kuna Wabukusu, kuna Abateso, kuna Batura, kuna Wasabaot, kuna na watu kule Chepyuk, Mheshimiwa Spika, ambao kuna eneo la asali na maziwa, Mheshimiwa Spika. Kule Chepyuk, Mheshimiwa Spika, kuna maeneo ya upanzi wa viazi, upanzi wa kahawa na vile vile ukulima wa ng'ombe. Hivi ni kuambia Wakenya kwamba takapoenda katika eneo la Busia waje wakijua kwamba vile vile wana shida ambazo lazima zitatuliwe. Barabara ya kutoka Kisumu kwenda Busia, Mheshimiwa Spika, vile vile kuna barabara ya kutoka Mayoni kwenda Nambale na kufika paka kule Busia, Mheshimiwa Spika. Kuna